Haleluya, watazamaji na wafuatiliaji wa Haleluya TV, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Omega. Ni asubuhi nzuri ya kupendeza ambao tunaendelea kumsihi Mungu na tunaendelea na maombi yetu katika asubuhi ya leo. Basi twende tumshukuru Mungu kwa ajili ya neema, baraka na nguvu ambazo ametuachilia ama ametupa katika siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema wako mkuu wa ajabu ambao Bwana umetulinda nao usiku kucha, na zaidi ukatupa kibali na pumzi na uzima na afya njema kuiona siku hii ya leo. Tunajua sio kwa akili zetu, sio kwa ufahamu wetu, si kwamba sisi tumetenda mema kuliko wengine, lakini ni neema yako imetustahilisha, neema yako imetuficha na ikatuweka katika asubuhi ya leo. Baba, katika jina lako takatifu tunazidi kujikabidhi mikononi mwako hata wakati huu wengine tunapoelekea katika shughuli mbalimbali, lakini tukakubali kuanza na wewe ili uso wako uambatane nasi katika shughuli zetu mbalimbali. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Na asubuhi ya leo tunaenda kuyaona maneno ya Mungu na katika kichwa kinachosema ushindi wetu unaanzia asubuhi. Ushindi wetu unaanzia asubuhi. Kwa nini ushindi wetu unaanzia asubuhi? Asubuhi ndio lango tuseme la sisi tunapotoka na kuelekea katika shughuli zetu. Maana asubuhi inaanzia kuanzia saa 9 alfajiri mpaka mida ya saa 4 za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ndio lango la pekee ambalo linaiweka siku yako katika tumaini, linaiweka katika nguvu, linaiweka siku yako katika neema na baraka. Unapoiharibu asubuhi yako ndipo unapoharibu muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuyatazama maneno ya Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari kuanzia wa 4 mpaka mstari wa 9, alafu tutaangalia mstari wa mbele kidogo. Tutasoma maneno haya kama yalivyoandikwa kwa msaada wa Mungu. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haleluya. Tunaona maneno haya katika Kumbukumbu la Torati ambalo Musa anawakumbusha wana wa Israeli akiwaambia wasikilize. Wanaambia, Israeli, sikilizeni maneno ya kwamba Bwana ni mmoja na Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja tu. Yeye tunaye Mungu mmoja tu ambaye tunapaswa naye kuanza naye asubuhi. Huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu anayetenda mambo makubwa kupita tunayoyawaza, kupita tunayoyafikiri, kupita tunayoyaomba. Huyo ndio mmoja tu wa pekee aliyoisimamisha ulimwengu huu mzima, aliyeiumba ulimwengu huu mzima kwa kazi yake yeye mwenyewe. Yeye ni mmoja tu. Nawe anasema umpende huyo Mungu. Anataka tumpende kwanza Mungu wetu, na tunapompenda huyo Mungu wetu, anasema pia umpende Mungu wako kwa moyo wote, alafu anasema kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Kumbe asubuhi yako unapoanza ni lazima uanze na Mungu wako kwa kumpenda yeye kwanza. Ukinapompenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, unapoziachilia kwa Mungu wako, Ndipo anakuwa ushindi unaoanza nao asubuhi katika shughuli yako nzima ya siku yako nzima yote. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, anayetenda zaidi vile tunavyoomba na tunavyowaza. Kwa hiyo Mungu wetu anasema ya kwamba tunapoanza kumpenda kwa nguvu, kwa akili, kwa moyo wetu wote, ndipo yeye anakuwa ndani yetu, ndipo yeye anapoanza kutembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Yaani maneno haya ya kumpenda yawe ndani ya moyo wako, wala yasiondoke. Kwa maana maneno ya Mungu ndio tunapaswa kuyaweka ndani ya moyo wetu. Kumpenda Mungu kuwe ndani ya moyo wetu, kumtumikia Mungu kuwe ndani ya moyo wetu, kumcha Mungu kuwe ndani ya moyo wetu. Na ndiyo dalili ya kwanza ya ushindi tunaotoka nao asubuhi kwenda katika shughuli zetu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kila utakapoenda asubuhi yako, lazima ujue kwamba hata watoto wako unatakiwa uwafundishe. Lakini anasema pia, anasema haya maneno kuyanena kila uketipo katika nyumba yako. Nyumba yako ni ipi? Tuna nyumba tunazolala, lakini zipo sehemu ambazo tunaenda ofisi zetu, tunaenda kwenye shughuli zetu mbalimbali. Tuyanene haya maneno ya Mungu kwa bidii, kuyashika kwa bidii, kuyatenda kwa bidii. Pale alipo ndipo ushindi wako unakoanzia. Watu wengi wanatoka majumbani mwao wanaenda katika shughuli mbalimbali, lakini pale wanapofika hawayaneni maneno ya Mungu kwa bidii. Hawana bidii katika kuyatanguliza maneno ya Mungu katika shughuli zao mbalimbali. Haijalishi wewe ni fundi, haijalishi wewe ni mfanyabiashara, eneo lako la biashara lina watu wengi, lakini ndani yako lazima uyanene maneno ya Mungu kama ambavyo Mungu anatuhitaji tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema utembeako njiani, ulalapo na uamkapo. Kumbe maneno ya Mungu tunatakiwa tuyanene kila mahali tunapokuwepo. Anasema tutembeapo njiani, unapoenda, unapotembea njiani unatakiwa kuendelea kuomba, unapolala unatakiwa kuendelea kuomba, unapoamka unatakiwa kuendelea kuomba. Kama asubuhi ya leo tunavyopaswa, tunavyokumbushana ya kwamba maneno haya tuyafanye bidii ili kuweza kupata ushindi. Na ushindi wetu unaanzia asubuhi. Unapoiharibu asubuhi yako, unapoacha mlango wazi asubuhi yako ukafanya kinyume, ndipo utakuwa umeharibu muujiza wako, ndipo utakuwa umeharibu siku yako nzima. Unaweza ukaachilia watesi wako wakakupiga, kwa sababu ile nguvu yako ambayo ulitakiwa kuanza nayo asubuhi utakuwa umeikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka tukumbushane katika asubuhi ya leo, maneno haya yakae kwa wingi ndani yetu. Anasema uyafunge yawe dalili ya mikono yako. Maneno ya Mungu yafunge ile roho ya kumcha Mungu, ile roho ya kumpenda Mungu kwa bidii, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa roho yako, kwa moyo wako. Yafunge yawe dalili mikononi mwako hadi kwenye mikono. Na anasema nayo yatakuwa kama utepe. Maneno haya ya Mungu yawe kama utepe. Yani yawe kama bango ndani yako, yani ndani ya macho yako liwe kama bango linalosema, linalozungumza uweza na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Liwe kama bango unalolitazama. Kama ambavyo wengine asubuhi unaamka unatazama kioo chako, umetoka unatazama saa yako muda, unatazama simu yako ni nani amejaribu kuwasiliana na wewe. Ndivyo uyatazame maneno ya Mungu yaliyo mbele yako, ambayo yameiandika siku yako siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako, juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Maneno haya ya Mungu, ni neno gani la Mungu ambalo wewe umeanza nalo asubuhi? Ni neno gani la Mungu linalokupelekea kuona ushindi wako ambalo umeanza nalo siku ya asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wengi tumekosa maneno ya kuyaandika ama tunaotembea nayo ndani ya familia zetu. Kama kanisa tuna neno letu tunalotembea nalo kwa mwaka mzima, ndio ambalo tumeliandika juu ya miimo ya kanisa letu na kwenye malango ya kanisa letu. Tunapoingia hapa tunalitazama neno letu la mwaka linasema upako wa Karmeli, nguvu Mungu ajibuye kwa moto. Inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 hadi ule wa 20 na ule wa 24. Haleluya. Je, wewe una neno gani ambalo umeliandika kwenye miimo ya nyumba yako? Umeandika kwenye malango, kwenye miimo na malango yako? Ni neno gani? Ni neno gani ambalo limekuwa kama utepe mbele ya macho yako ili likupe ushindi, ili unapolitazama lile neno, unavyozidi lile neno, unauona uweza na ukuu wa Mungu ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako, ndani ya ofisi yako, ndani ya elimu yako, ndani ya shughuli zako, unapolitazama hilo neno kila siku inayoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo anaposema hilo neno utakapoliweka mbele yako daima ni lazima litaumbika. Kila utakapokuwa ukilitazama litapokuwa kama utepe katika macho yako, kama bango linakuwa mbele ya macho yako, ndipo litakapokuwa unalitazama na ndipo litakapokuwa ushindi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunasema ushindi wetu unaanzia asubuhi. Asubuhi umeamka na neno lipi ambalo umelisoma na ukaliweka ndani yako, ukasema hili ninaenda kulinena mpaka ofisini kwangu, hili ninaenda kulinena ninapoendelea. Anasema utembeapo ulinene, ulalapo ulinene, uamkapo ulinene, unapokuwa sehemu yoyote ulinene hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Uko ushindi katika asubuhi yetu, uko uweza wa Mungu katika asubuhi yetu, iko nguvu ya Mungu katika asubuhi yetu. Na ninataka kukwambia wewe ambaye asubuhi yako ya leo unaanza na neno la Mungu na ukaliweka kama utepe katika macho yako, ukalichora liwe kama bango utakalolitazama mbele yako, ukaiangalia ofisi, ukaisemesha siku yako kwa neno la Mungu kwamba mimi siku yangu ya leo ninaisemesha sawa sawa na Isaya 60 mstari ule wa 11, na malango yangu yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Na watu watuletee utajiri wao na wafalme wakiongozwa nao. Neno lako nalitazama, unakuwa umeifungua siku yako. Siku yako inakuwa siku njema, siku yako inakuwa ni siku ya ushindi. Unaisemesha siku yako, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ndio neno lako unaloenda nalo kwenye shughuli yako. Unasema hii biashara yangu imekuwa katika hali ya kifo, imekuwa katika hali ya kufilisika. Neno la Mungu anasema anatusamehe maovu yetu yote, anatuponya na magonjwa. Mimi naitamkia hii biashara yamkini naumwa, ninaitamkia hii kazi yamkini imeingia magonjwa, ipate uzima, ipate wokovu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na mtu mmoja katika asubuhi ya leo. Yamkini uliacha, yamkini ulisahau kuisemesha siku yako. Na tunasema ushindi unaanzia asubuhi. Ushindi wako uko, haujachelewa bado. Msii Mungu akupe neno utakalosimamia siku ya leo. Msii Mungu atakupa neno ambalo utatembea nalo. Msii Mungu atakupa neno utakalolala nalo na kuamka nalo. Msii Mungu atakupa neno la kukuvusha katika siku ya leo, la kukushindia katika siku ya leo, ili Mungu apate kukuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kwa hiyo bidii ya kuyafundisha, bidii ya kuyashika, bidii ya kuyatafuta ndio itakufanya wewe kupata ushindi. Haleluya. Na Tunaona mbele kabisa hapa katika mstari wa 17 katika kitabu hicho hicho cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 mstari wa 17 anasema, zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake ni kuagizayo. Mashuhudizo yaliyotokea kwenye Biblia. Shuhuda gani zipo kwenye Biblia? Ni wangapi walipolishika neno la Mungu wakapata shuhuda? Ni bidii gani ulionayo katika kuishika sheria ya Mungu, kutokuiacha? Anasema nitafuteni kwa bidii napi ndipo mtakaponiona. Msiache kuomba kila siku mnaoitwa leo. Bidii yako ni ipi? Shuhuda, mashuhudizo yake na amri akuagizazo. Amri za Mungu hazijabadilika. Sheria ya Mungu haijabadilika. Yeye ni yule yule agano lake aliposema katika kukubariki nitakubariki, uzao wako nitaubariki, bado baraka ziko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kadri utakavyokuwa unaukaribia uso wa Mungu, unavyoyatafuta maneno ya Mungu, ndivyo baraka zako zitakapokuwa, ndipo ushindi wako upo mahali hapo. Anasema na maneno haya ninayokuambia leo yawe kwa wingi ndani ya moyo wako. Maneno haya, maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mstari ule, anasema nawe fanye yaliyo sawa. Tufanye yaliyo sawa katika siku yako. Lazima ukubali kufanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana. Uyafanye yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako. Tukiyafanya yaliyo sawa mna mema machoni pa Bwana, ndipo Bwana anafanya nini? Ndipo Bwana anatupa kutufanikisha. Anatufanikisha katika siku yetu nzima, ndipo tunapata ushindi katika hiyo siku nzima. Haleluya. Kwa tunasema ushindi wetu lazima uanze na neno la Mungu. Ushindi wetu lazima uanze na maombi. Ushindi wetu lazima uanze na kumtafuta Mungu. Ushindi wetu lazima tumtangulize Mungu. Ushindi wetu lazima tuambatane na Mungu. Ushindi wetu lazima tutembee katika uwepo wa Mungu. Kila utakapokuwepo lazima uwepo wa Mungu uwepo uambatane nawe ili upate ule ushindi. Unapouacha ushindi, unapouacha uwepo wa Mungu na unapoacha kuambatana na Mungu, ndipo hapo unapokuwa umeondoka kwenye sehemu ya muujiza wako, ndipo utakapoondoka katika kusudi la Mungu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niombe na wewe sasa wakati huu, ili Bwana apate kukuinua, ili Bwana apate kukufanikisha, ili Bwana apate kukuvusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watu hawa ambao wako mbele zako katika asubuhi ya leo. Bwana, watie neema na baraka, wape neno ambalo Bwana watatembea nalo, wape neno ambalo Bwana litawafunika katika siku ya leo, wape uwepo wako Bwana katika siku ya leo, ili ushindi wao uanze mapema katika asubuhi ya leo. Ushindi wao wauone tangu wanapotoka katika malango ya nyumba yao, wanapoelekea katika shughuli zao, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wapo walimu wanaoenda kufundisha, wape ushindi tangu mwanzo wanapoingia Bwana, kile ambacho wamekiandaa kwa ajili ya watoto wetu mashuleni wakapate kukipokea, kipate na watoto wakakielewe katika jina la Yesu. Baba, wako wafanya biashara ambao asubuhi ya leo wanatoka kuelekea katika shughuli zao, Baba, neno lako la kuwavusha, neno lako la kuwapa ushindi, kuwaletea faida, kuwaletea wateja, Baba, likaambatane nalo na uwepo wako ukawafunike, nguvu zako zikawafikishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine wanaenda katika maofisi, Baba, wacha nguvu zako ziambatane nao na uwepo wako uambatane nao na neema yako iende kuwafunika. Yamkini kuna maadui katikati yao, Baba, ukawapangue maadui wote wa kazi zao, iwe maadui wa ofisi zao, iwe maadui wa mashamba yao, iwe maadui wa mifugo yao, katika jina la Yesu Kristo. Wako watumishi wako mbalimbali Wanaenda katika shughuli mbalimbali, na asubuhi ya leo wanaendelea kutufuatilia. Baba, wacha ukaachilie ushindi na neno likaambatane nao katika asubuhi hiyo, neema ya maombi ikaambatane nao watakapoingia katika malango ya kazi zao, watakapoingia katika shughuli zao. Wacha Bwana mkono wako wenye nguvu ukawafunike, wacha mkono wako wenye nguvu ukawaongoze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Zile baraka zisizokoma, zile baraka zisizo na kipimo, Baba, wacha zikamiminike katika maisha yao, wacha zikamiminike kwenye kazi zao, zikamiminike kwenye siku yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaenda mahospitalini kwa ajili ya kupata matibabu, Bwana ukawainulie madaktari wenye sura za malaika, ukawainulie madaktari wenye upeo ambao Bwana umeweka nguvu yako ndani yao. Baba, watakapoenda kuwahudumia wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wamekata tamaa, Baba, wanaposikia sauti hii asubuhi ya leo, wacha Bwana baraka zako zikawainue na kuwatoa katika hali ya kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninamweka kila mmoja, yeye na familia yake na nyumba yake yote, Baba, nikiifungua malango yao, Baba, ninawatamkia neno la asubuhi ya leo kama ambavyo umenena katika kitabu hichi cha Kumbukumbu wa 9 na ule wa 17 hadi wa 18. Wacha Bwana ukazidi kuwafanikisha, Bwana ukazidi kuwafanikisha na sheria, na umesema zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu, shuhudizo yake. Wacha Bwana wakapate shuhuda, wacha kama ambavyo zikia shuhuda mbalimbali kwenye Biblia, Baba, wacha shuhuda zikapatikane katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, shuhuda zikaingie ndani yao katika siku ya leo, watakapoanza na wewe Bwana, na watakapoliweka neno lao kama utepe katika macho yao, Baba, wacha shuhuda zikaambatane nao katika jina la Yesu Kristo. Ukawafunulie siri hii na neno lako likaandikwa kwenye miimo ya nyumba zao na katika malango yao yakaandikwe neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wape neno ambalo Bwana litatembea na wao siku nzima, mwezi mzima na wiki nzima, ambalo wewe utanena nao kama familia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninawakabidhi wote hawa mikononi mwako, ninawaficha katika uwepo wako, ninawaficha katika uwepo wao, ninawaficha katika uwepo wako, kazi zao, malango yao, afya zao, matumaini yao, maono yao, katika jina la Yesu. Ninafungua siku yao ikawe siku njema, ninaifungua siku yao ikawe siku njema, ninaifungua siku yao ikawe siku njema. Hii siku ya leo ikawe siku ya baraka juu yao. Hii siku ya leo ikawe siku ya kububujishiwa chemichemi za uzima, chemichemi za baraka, chemichemi za amani, chemichemi za tumaini ndani yao katika jina la Yesu. Ninauacha chemichemi na mvua ya baraka ikawafunike. Wacha mvua ya baraka ikawanyeshe. Wacha mvua ya baraka ikawanyeshe katika jina la Yesu Kristo. Mvua ya baraka nyumbani kwake, mvua ya baraka kwenye ofisi yake, mvua ya baraka kwenye biashara yake, mvua ya baraka kwenye elimu yake, mvua hiyo ya baraka ikanyeshe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Bwana uliamuru umande wa Amnoni utiririke juu yao, wacha umande ukawe juu yao, umande wa manono ukawe juu yao, umande wa afya njema ukawe juu yao, umande wa kufanikiwa ukawe juu yao. Kila watakalolitenda likafanikiwe, kila watakalolitenda likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya jangwa wacha ukawafanye kuwa mtende katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katikati ya jabali ambalo halitoi maji, wacha Bwana ukalipige hilo jabali, kama ambavyo ulimwamuru Musa alipige ile fimbo katika ule mwamba na maji yakachuruzika. Bwana, wacha watakapoenda, yamkini kazi zao zimekuwa mwamba, hazitoi faida. Wacha Bwana watakapofika pale, wakiweka mkono wako tu, biashara zao zikaanze kutoa bubujiko, likatoe faida katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninazidi kujikabidhi mikononi mwako, na kabidhi hata mtumishi wako na nyumba yote ya watumishi wako mikononi mwako, wakazidi kufanikiwa, wakazidi kuinuliwa, wakazidi kubarikiwa, ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukazidi kuwaonekania katika jina lako takatifu. Nami naomba ninaibariki Siku yao kuanzia lango la kwanza la asubuhi mpaka machweo ya nchi yatakapoingia. Baba, ninawaficha wao wote katika jina la Yesu Kristo, na nyumba zao zikawe nyumba za sala, na nyumba zao zikawe nyumba za ibada. Wacha Bwana neno lako likawe ndani yao. Amen, amen, amen.